Hey, what's up guys, what's up? Naitwa Talent bana. Today tuna kitu kidogo cha kitofauti ambacho ningependa kuelekeza ndugu bwana producer, namna gani ambavyo unaweza kutumia loudness katika kufanya mastering ya audio yako pale unapokuwa unafanya finishing kwa kutumia hii hapa loudness. So make sure, ngoja kwanza niikuze ili kusudi tuweze kuiona vizuri kwa uzuri zaidi. Yes, so hii inaweza kutusaidia kutuelekeza wapi ambako tunatakiwa tuende tunapokuwa tunafanya mastering, kwa sababu inakuwa inatuonyesha zile dynamic range, loudness na vitu kama hivyo hapo. So hapa niko na nyimbo ya Diamond Platnumz Yatapita. So tutakwenda kuangalia jinsi ambavyo inapiga na zile loudness zake zimekaa vipi. Lakini pia hii ipo na vipengele vingi vingi. Nafikiri kama unataka kumaster nyimbo yako kwa kuweka Netflix hapa, Deezer, Tidal, Apple Music, YouTube. Lakini application nzuri ya kutumia kwa ajili ya kufanya mastering ni ya Spotify, kwa sababu ukimaster vizuri katika Spotify basi utakuwa umemaster katika vitu vyote vya msingi, kwa sababu hiyo ndio kubwa zaidi. Umeona bana? Yeah. Okay, so kitu kingine ngoja nikuze kidogo zaidi ili tuone fresh. Okay, so tutaangalia hizi namba kwanza kwenye integrated loudness, real time dynamic na short term, lakini vitu vya msingi hapa vya kuangalia ni kwenye hii piki, jinsi ambavyo inapiga na hii loudness range. Yes, hapa na hii integrated jinsi ambavyo inakuwa imekaa. Sitaweka sauti kubwa sana ili kusudi muweze kunisikia vizuri. So umeona hii piki inapiga hapa kwenye 9 mpaka kwenye 6. Umeona inakuwa inaishia hapa kwenye 6, na hii hapa integrated inaishia kwenye 8.8, umeona? Na hapa loudness inakuwa kwenye 0.4. Ya maana loudness ni kiwango cha zile cha sauti ya mziki wako, yani loudness vile vitu vyako ulivyopiga na vitu gani na vitu gani. Umeona? Na hii integrated ni kiwango cha mziki ambacho kinaingia na kutoka. Of course. So ile boosting ya mziki wako umeboost kwa kiasi gani ndio tunazungumzia hapa kwenye integrated. Lakini hapa kwenye upande wa hizi mita hapa inatuonyesha ile piki ya mziki wetu jinsi ambapo inakwenda kupiga. So make sure unapokuwa unafanya mastering lazima kwanza uwe na audio ya kufanya preference, uweze kujua viwango vizuri ambavyo unatakiwa boost na viwango ambavyo hutakiwi kuboost. So tukiweka nyimbo ambayo haina mastering nzuri hapa, kwa mfano nitatumia hii nyimbo yangu hapa ambayo haipo katika mastering yenye kiwango kizuri, afu utaona jinsi hizi mita ambavyo zinavyokuwa zinapiga. Hapo hapo. Yes.
Niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Yo.
So nadhani unaona hayo maandazi hapa kwamba loudness yangu iko hii 8.6 ni mbaya sana, integrated ni 16 ni mbaya sana. Ukiangalia peak iko very weak kabisa, ifike hata kule juu.
Ya moro nyota na bara mwezi
So let's say labda tunataka tuimaster
zangu, mpenzi uwe wangu,
katika vile viwango. Sasa ukimaster katika vile viwango na kuona mziki wako unakoroma, that means ulikuwa umefeli katika mixing na unapaswa kurudia tena mixing yako.
mpenzi uwe wangu,
Okay, tutakwenda kuboost hapa chap chap kwa mfano tu ili kusudi uweze kuelewa nachokwambia kwamba namna gani ambavyo haya mambo yanaenda. So nitaboost hapo na utaona mziki jinsi ambavyo utakavyokuwa unapanda, lakini utakuwa ni mchafu kwa sababu hiyo itakwambia kiasi gani loudness yako inatoka na nini. Kwa hiyo na mziki wako unafanya boosting na bado unakuwa mbaya, basi rudi katika mixing kuliko kulazimisha kutoa hivyo hivyo.
mpenzi uwe wangu,
So itakuwa 0. Angalia hizo loudness na peak jinsi ambavyo zitakavyokuwa zinakwenda hapa.
mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote.
Ukiangalia kwenye nyimbo ya Diamond pale, hiyo integrated ilikuwa inacheza kwenye 7 na 8 na loudness ilikuwa ni 1 ya 0.30, kitu kama hicho hapo. Hem, tuangalie hapo katika loudness tutakuwa tunapata ngapi.
Mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Oh, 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 yeah. Ite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Oh, oh, oh. Swali ya moyo, nyota na bara mwezi, viwe mali yake yeye, natamani.
So nadhani unaona eh? Yes, mziki unagonga katika vile viwango vya Spotify ambavyo vinahitajika, lakini unakuwa unakoroma kwa sababu hauko mixed. So make sure unapokuwa unafanya mastering ya ngoma yako unatumia hii loudness kwa kufanya reference ya miziki mingine ili uweze kujua wapi ambako unaelekea na wapi ambako hutakiwi kuelekea. Okay?
Ninapokukosa mimi huwa na data, hadi moyoni mwangu sina raha.
So tutakwenda kuzima hii, tutakwenda kufungua nyimbo ya Diamond ili tusikie, tuangalie hivyo viwango vyake vya hiyo loudness yake jinsi ambavyo inakuwa inatoka. Umeona integrated hapa ni 0.8, loudness ni 0.4. Ina maana hiki ni kiwango kizuri cha peak ya muziki wako jinsi ambavyo inakuwa inapiga. Tuangalie ya kwangu. Yes, integrated inakuja kwenye 8 mpaka 3, sio mbaya. Loudness ni mbaya, umeona eh? Umeona loudness ni ya 6.3, yani loudness ya muziki ni mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo hapo inabidi urudi katika mixing, hapo ndio inakueleza kabisa mixing yako mzee imebuma. Hapo ndio inakuwa rahisi zaidi kuelewa wapi ambako unatakiwa kwenda kurekebisha, kama hivyo unaona hapo mabase na nini na nini, kwa sababu nyimbo haiko mixed, kwa hii loudness itakwenda kukwambia kabisa kwamba ulichokifanya ni maandazi. Lakini baada pia kufanya mastering unaweza kurudi katika kuchukua wimbo ambao wewe unaamini uko na mastering nzuri, ukafanya reference kati ya hizo nyimbo mbili. Hiyo itakusaidia kujua wewe wapi unatakiwa kuelekea. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka nikuletee siku ya leo, jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya mastering kwa kutumia Youlean Loudness Meter number 2 Pro. Lakini vile vile unaweza ukawasiliana na mimi kwa ajili ya kuipata hii plugin, au unaweza ukaidownload na ukaitumia hii katika kukusaidia wewe kufanya mastering ya kazi zako katika kile kiwango kinachotakiwa. Mimi sina ziada, naitwa Talent. Nakumbusha kusubscribe, kulike, comment kama umeelewa, ili kusudi pia niweze kuelewa ndugu zangu kiasi gani ambavyo ameweza kuimada hii video. Lakini kama hujaelewa vile vile acha comment, nami nitakuja kujibu comment yako bila tatizo na bila kuchelewa. Mimi sina ziada, na kutakia kazi njema na mafanikio mema. See you on next video. Ciao.